Mmesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote Yesu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mimi nitakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, nitakwenda, mimi nitakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, nitakwenda. Alipokuwa akiondoka kwenda zake mbinguni, alisema enendeni nyote mkahubiri, wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Alipokuwa akiondoka kwenda zake mbinguni, alisema enendeni nyote mkahubiri, wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu. Mimi nitakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, nitakwenda, mimi nitakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, nitakwenda, mimi nitakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda kwa nguvu za Bwana, nitakwenda.
Baba, ukawe nasi tena, utukufu wako pekee ukaonekane. Pokea sifa, maana unastahili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Nitakwenda kwa nguvu ya Mungu. Siku ya jana, kwa wale ambao walikuwepo, hebu niangalie kwa haraka haraka.
Tulijifunza jambo gani jana? Ukiweza nyosha tu mkono alafu nitajie nione kama uko sawa sawa. Tuko darasani zaidi. Tulijifunza nini jana? Namna ya kuifanya imani kuwa imara. Haya. Nampa 70%. 70 anapata. Hivi 70 ni A au ni B? B, B gani hiyo? Plus. Haya. Mwingine? Tumejifunza nini jana? Tuone nani anapata angalau A ya swali hilo tu. Ndio. Imani inatakiwa ifanywe mazoezi. Sitaki nitaje max. Mwingine? Namna ya kufanya imani iwe hai. Nakupa 98. Hiyo ndio ilikuwa yenyewe. Kwa haraka haraka tukasema jambo la kwanza la kuzingatia, zingatia kwamba Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wa Mungu unachochea uhai wa imani ndani yetu. Haleluya. Yeye ni mwaminifu. Anaposema jambo anatekeleza. Namba 2 tukasema tunamwamini kwa sababu ya uwezo wake. Tunaye Mungu mwenye uwezo wote, awezaye kutenda maajabu. Kwa hiyo hatuna mashaka na uwezo wake. Namba 3 tukasemaje? Sikuisema. Tuliishia 2. Makusudi yake. Ni Mungu wa makusudi. Haleluya. Ni Mungu wa nini?
Makusudi.
Andika hili fungu, maana jana sikulisema, kwa hiyo andika hili fungu haraka sana. Kwenye kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya.
Amen.
Mungu amekusudia kutupatia tumaini. Kwa hiyo unapopitia changamoto yoyote ambayo inataka uweke imani na tumaini kwa Mungu, weka, kwa kuwa Mungu amekuweka duniani kwa makusudi na makusudi yake ni mema. Haleluya.
Amen.
Nani kati yetu hapa aliwahi kumwandikia Mungu barua ili azaliwe? Umenielewa? Kama hujanielewa sema rudia swali. Ni nani kati yetu aliwahi kumwandikia Mungu barua ili azaliwe? Yaani ili wewe uzaliwe, ulimwandikia Mungu yahusu ombi la kuzaliwa duniani? Yupo? Si ulijikuta? Kama angelikuwa anataka usizaliwe ungezaliwa? Haijalishi ulizaliwa kwa njia gani, umezaliwa kwa makusudi, na Bwana ana makusudi mema katika maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo ukitembea jua ya kwamba Mungu ana makusudi. Siku ya leo kuna somo muhimu sana lenye kichwa kinachosema umuhimu wa uwepo wa Mungu maishani mwako. Umuhimu wa uwepo wa Mungu maishani mwako. Naposema umuhimu wa uwepo wa Mungu maishani mwako, sina maana umuhimu wa Mungu kuwepo. Kuna tofauti ya kuwepo na uwepo. Wale ambao wanatumia sana lugha ya mkoloni, kuna tofauti ya presence na existence. Mimi hapa siongelei Mungu kuwepo, ninaongelea uwepo. Haleluya.
Amen.
Pale nyumbani kwenu kuna watu wakiwepo vitu vinabadilika. Hata wewe ukiwepo, kitendo cha wewe kuwepo duniani tu kinabadilisha kila kitu. Ndio maana mimba inapoanza kutungwa tumboni, tayari kunakuwa na badiliko kwenye mwili. Hujaja habari ya kuzaliwa, ukizaliwa tena kuna badiliko linatokea. Pale nyumbani kwenu kila kitu kinabadilika. Kunakuwa na kelele za mtoto anayelia, nguo zinatafutwa, vyakula vinabadilishwa, kwa sababu Mungu alituunda hivyo ili tulete badiliko kwa watu, na Mungu akiwepo kwako kunakuwa na badiliko. Haleluya.
Amen.
Je, katika maisha yako unao uwepo wa Mungu?
Hapa tulipo, ukitoka hapo nje sasa hivi unasikia jua linakuchoma kwenye ngozi ya mwili wako. Ni ishara kwamba kuna jua, ni uwepo wa jua. Lakini sio kwamba jua lipo ndio tunagombana nayo. Tayari lipo. Mungu yupo tayari. Ila je, uwepo wa Mungu upo maishani mwako? Sikiliza vizuri, somo la leo litakusaidia. Kuna vitu vingi kwenye maisha yetu vimeharibika, vimevurugwa kwa sababu tumekosa uwepo wa Mungu. Umewahi kuona kuna nyumba zimeandikwa mbwa mkali? Naongea na watu au na binadamu. Nyumba ipi utaingia kwa amani, yenye mbwa au isiyo na mbwa? Isiyo na mbwa. Kwa hiyo uwepo wa mbwa unakutishia nini? Kwamba atakuuma, eh? Au kuna hali inaweza ika. Sasa sikiliza. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako kwa jambo lolote, uwepo wa Mungu uwe na wewe. Waliojua siri hii, maisha yao yalibadilika kabisa. Waliojua hiki ninachokisema hawakuwa kama walivyo. Nimewaambia Mungu alituumba ili tufanikiwe katika kila area ya maisha. Kila jambo tunalogusa lazima lifanikiwe. Ukiona kuna kitu ambacho ni tofauti, ujue kwamba kuna mahali tumekosea. Hata hivyo, wewe uliyeko hapa na ambaye unanifuatilia, mafanikio kimungu ni tofauti na mafanikio kidunia. Nimesemaje?
Mafanikio kimungu tofauti na mafanikio kidunia.
Nimesemaje?
Mafanikio ya kimungu ni tofauti na mafanikio ya kidunia.
Dunia yenyewe mafanikio yao ni uwe na nyumba nzuri, uwe na gari zuri, uwe sijui na kila kitu kizuri kizuri. Hao ndio mafanikio kwao. Lakini nakupa habari hii, kuna mtu ana gari zuri lakini hawezi kuliendesha maana yuko ICU. Kuna mtu ana nyumba nzuri lakini hawezi kulala, yuko hospitali. Kuna mtu ana nyumba nzuri alijenga, lakini hivi tunavyoongea yupo kaburini, hawezi kufurahia nyumba yake. Kuna mtu ana kitanda kizuri lakini hawezi kupata usingizi, na kadhalika na kadhalika. Ukielewa maana ya mafanikio, mafanikio kwa Mungu ni kutimiza kusudi la wewe kuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Muangalie jirani yako, muulize, unajua umezaliwa ili nini? Amekujibuje?
Hajui.
Hata na yeye hajui. Kwa hiyo anashangaa tu mambo yanaenda. Nini kimemleta hapa hata haelewi. Sikia, kwa nini uwepo wa Mungu ni muhimu katika maisha yako? Namba 1, unatimiza mafanikio ya kuishi kwako. Kama Mungu hayupo, huwezi kutimiza kusudi la kuzaliwa. Kama uwepo wa Mungu haupo, unaweza ukawa unatumikia vitu ambavyo sio wito wako ulioitwa. Ni hamjawahi kuona mtu amesomea uhasibu, degree ya uhasibu, miaka 3, anamaliza uhasibu vizuri kabisa, lakini anaishia kuuza mitumba. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Yaani ana degree yake vizuri kabisa ya uhasibu, lakini hajawahi kuajiriwa, anaishia kuuza mitumba. Na unakuta kwenye biashara ya mitumba anafanikiwa kuliko mtu aliyeajiriwa. Huyu mtu angelijua kusudi lake, asingelipoteza muda kwenye baadhi ya mambo. Wako watu ambao wanapoteza muda katika maisha yao kwa kutumikia makusudi mengine ambayo sio walioitwa. Hata hivyo ikatokea ukatimiza kusudi lako hata kwa mwaka mmoja ukafa, ni bora kuliko ufe bila kutimiza kabisa. Kwa hiyo mtu anaishi tu hivi, wewe duniani umekuja kufanya nini? Sema hata mimi nashangaa niko hapa duniani. Hata mimi sielewi kwa nini niko. Makusudi. Ukiwa na Mungu katika maisha yako, uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, ni rahisi kutambua makusudi ya wewe kuwepo. Kuna watu sasa hivi anasoma chuo, lakini kile ambacho anakisomea sio kusudi la yeye kuzaliwa. Mimi najua mtu ambaye ni darasa la 7, lakini ameajiri watu wenye PhD. Darasa la 7. Watu wana PhD zao, wanapewa mshahara na darasa la 7. Ni kwa sababu darasa la 7 alijua makusudi yake ya kuzaliwa. Haleluya. Anawaajiri.
English hajui. Kwani inamsumbua nini? Si ana hela? Ndivyo ilivyo. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 39 fungu la pili. 39 fungu la pili. Mwanzo. Alafu tutaruka tutaenda fungu nadhani kwenye la 19 au 20, 21 baadaye hapo. Lakini kwa sasa tuanze na Mwanzo sura ya 39 fungu la pili, ili uweze kuelewa umuhimu wa uwepo wa Mungu maishani. Faida ya kwanza ni mafanikio katika kusudi lako la kuishi. Utajua umezaliwa ili nini, utatimiza kusudio hilo katika maisha. Ndio.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu, ndio.
Yusufu, naye akasitawi,
Naye akadhoofika,
akasitawi, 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 akastawi.
naye akakonda, naye akaingia hasara. Akafanya nini? Hebu rudia tena bwana, rudia tena, rudia tena. Ehe.
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Yusufu alikuwa pamoja na Bwana. Ehe.
naye akasitawi.
Kitendo cha Bwana kuwa na Yusufu kikamstawisha. Haleluya.
Amen.
Msione wakati mwingine kwa nini kila nikiongea narudia rudia sema usimwache Bwana hata kama unajisikia una dhambi kiasi gani, usimwache Bwana hata kama unajiona wewe ni duni kiasi gani, usimwache Bwana. Kwa nini narudia haya? Ni kwa sababu bila Bwana kuwa katika maisha yako huwezi kujua kwa nini umezaliwa. Bahati mbaya sana, eneo ambalo ni tajiri kuliko maeneo yote ni makaburini. Nimesemaje?
Makaburini.
Kule ndiko kuna utajiri. Watu wananitazama wanasema unaenda kuloga, unaenda kufanya nini? Hakuna. Yaani pale kuna watu ambao wamezikwa, ambao walizikwa na akili zao, walizikwa wakiwa na vitu ambavyo laiti wangelivitoa kwa jamii vingesaidia jamii, lakini walikufa navyo. Kuna watu wangeandika vitabu ambao vingesaidia watu, lakini hawakuviandika, wakafa bila kuvileta kwa jamii. Na bahati mbaya sana Waafrika wanaongoza katika hili. Naomba Waafrika mlioko hapa mnitazame. Wewe kama ni Mwafrika niangalie. Mnaongoza katika hili sababu zifuatazo. Namba moja, bibi zetu hawa, nimsione kwa nini nawasema sana bibi zetu hawa, walikuwa na maisha mazuri kuliko sisi, ila tu hawajui. Nakupa mfano kwa habari ya tiba au dawa za asili za Kiafrika. Bibi zetu, babu zetu wanajua dawa za asili zenye nguvu ya uponyaji bila madhara kuliko kizazi hiki. Lakini shida iko wapi? Walikuwa hawaandiki. Kwa hiyo hata haijulikani dawa gani inatibu nini, yani ukishamaliza unakufa, unakufa nayo. Wanaorithishwa baada ya hapo wengine. Kuna bibi mmoja yuko Arusha, sijui kama yuko hai mpaka leo au nini. Hajui mambo ya hormone, vichocheo, haelewi. Hajasoma biology, ni bibi wa watu tu wa Kimasai, ila ukifika pale unalalamika, hospitali wanakupima, wanakuambia wewe homoni zako hazija balance ndio maana ushiki mimba. Ukifika kwa yule bibi hajui cha homoni. Yeye anachojua ni dawa anakupa unakunywa zina balance. Hajui homoni inaitwa nini. Yeye anachojua anakuambia najua ukinywa hii unapata mimba basi. Nyie mnahangaika muende chuo ukasome biology, ukasome udaktari miaka, mara usome testosterone, sijui mahomoni gani hiyo, estrogen. Bibi hai. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bibi yangu anayemzaa mama sasa hivi ana miaka anakaribia kwenye 100 hivi. Juzi alipata kikohozi kikali sana. Tulitumia dawa zote ikashindikana, zote tulizo tunajua. Mpaka ikafikia kiwango tukafikiria achomwe sindano. Mtu mmoja tu akaja akaangalia, tuna hapo nyumbani kwetu kijijini kuna mauaua yako hapo tu tumeotesha kawaida yale ya kuzuia mipaka. Mtu mmoja akasema chukua hili jani mchemshie, akamchemshia mama akampa kutwa mara tatu. Tena hawajui vipimo, sijui milizi unazijua wewe. Hata linachanganyaje nakwambia tu saizi ya mkono. Yaani chemsha manini saizi ya mkono. Bibi akachemshiwa, baada ya siku ya kwanza ya pili kikohozi kikaisha. Waafrika hawajui. Namba mbili, vijana wote mlioko hapa na mnaonitazama mkiwa mbali kutoka Kongo, Kenya, wapi, nisikilizeni. Haya mataifa ya wenzetu yaliyoendelea, Walifanya mkakati wa kimakusudi kabisa, wala sio kubahatisha, wa kimakusudi kabisa. Mkoloni alivyoondoka Afrika, aliondoka sio kwamba alifurahia kuondoka, aliondoka kana kwamba anasema ninaondoka, mnafikiri sijawatawala, nitawakamata ubongo mpaka mwisho. Kwa hiyo wakatengenezea syllabus za madarasa. Ndio maana mpaka leo hapo ukitazama kuna watu bado wanajifunza vitu vya mkoloni. Yaani ukimuuliza hivi hiki nacho kina maana gani, hajui kabisa. Kimewekwa kilimo sijui cha nini Sri Lanka. Sijui unanielewa. Wewe unaishi Sri Lanka na imeshawekwa hivyo. Sasa mbinu waliotumia ni hii, sikiliza. Waliweka vizuri, na wenzetu wanafikiria miaka 100 inayokuja mbele. Sisi tunafikiria ule leo iishe leo. Wao wanafikiria miaka 100 huko mbele. Wakasema hawa jamaa, hakikisheni mnatengeneza Afrika iwe ni eneo la watumiaji wa bidhaa, ili sisi tuzalishe, wao watumie. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Naondoka kesho kutwa na msiwe na wasiwasi. Uzuri wanaonipikia ni mama zetu hapa, wala sina pressure yoyote. Niwaulizeni Wanyamongo, mgodi wa dhahabu uko hapo, mna faida nao? Sitaongea zaidi hapo. Tunaanza kuelewana sasa. Watoto wetu wanakwenda kusoma sekondari, nenda ukawaulize kile ambacho wamekisoma ni nini. Wanasoma elimu ya kukariri, sio ya kuelewa. What is biology? Biology
Is the study of living.
Inabidi uvute daftari tena. Elimu ya kukariri. Nenda kamuuliza aliyesoma physics vizuri, the law of flotation au Archimedes principle. Yeye ameshakaririshwa kwamba kuna mtu anaitwa Archimedes aligundua, na unakariri, baada ya kukariri na mitihani. Hey, samahani, uzuri hapa nilipofika siendi darasani tena. Habari ya kwako. Sasa hivi level niliyofikia mimi ni ya kufanya tafiti. Mitihani, wengi waliofaulu mitihani sio kwamba wana akili, asilimia kubwa wanajua kukariri. Ndio maana mimi sitishiwi na A ya mtu. Njoo kwenye maisha tuione A yako hapa. Nipungie mkono kama unanielewa. Hapa. Wakasema tengenezeni watu ambao wanajua tu kutumia, wanajua kutumia. Mafundi wetu wa simu tulionao wote mnaowafahamu, iwe ni wa iPhone, iwe ni wa Samsung, iwe ni wa Tecno, iwe ni wa nini, nenda ukaulize kama anajua kuunda spare hata moja. Spare anayotumia ameagiza kutoka China, simu imetoka China, spare imetoka China. Kwa hiyo tunaishia kuwa makonshuma, watumiaji na sio watengenezaji. Hatuzalishi. Pamba inatoka mkoa gani jamani? Si ndio kwenu kule? Kwa ndugu zangu hao. Kuna pamba kule. Lakini kule kwenye magulio hakuna wauza mitumba. Yaani unazalisha pamba yako ipelekwe nje, jamaa watengeneze nguo, wavae, wazichoke, wakuletee mlima pamba. Mimi siongei sana nao watu wazima walioko hapa kwenye hii sentence. Mimi naongea nao vijana hawa. Mimi nataka vijana wanaonisikiliza ndio akili zao zifanye nini? Usiende shule kukariri. Nenda kasome kuelewa, njoo upambane na maisha. Haleluya. Haleluya. Ni akina nani wenye ng'ombe kama sisi? We fika tu uangalie barabarani hapo. Ng'ombe zinazotoka Usukumani, zinatoka Bukoba, wanaweka kwenye magari wanapeleka mjini. Kila wakati ng'ombe zinapita hapo, zinapita, zinapita. Ng'ombe ni nyingi tunazo za kutosha kabisa. Njoo kaangalie watu wetu wanavaa viatu vya plastiki. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu.
Na nikwambie, walipoanza katika kitu ambacho wanakifanya sana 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 kutuchanganya kabisa, wanakiita brain washing, yani kuosha ubongo. Yaani ubongo unaoshwa kiasi kwamba unajichukia, unaona huna thamani. Ndio mpaka sasa hivi tunaamini chochote kilichotoka kwa mzungu ni kizuri. Kila kitu, huyu jamaa bwana yuko huyu anatunza muda kama mzungu. Ni akili hiyo? Hebu mnitazame. Nenda ka Google hiki ninachokuambia. Uangalie gramu moja ya dhahabu ni dola ngapi? Gramu moja ya dhahabu. Nenda uka Google gramu moja ya dhahabu. Sitaki kuambia hapa. Wewe mwenye simu ya mkononi nenda ka Google gramu moja ya dhahabu kwenye soko la dunia ni shilingi ngapi? Alafu nenda ukaangalie homoni moja ambayo ndiyo inatufanya si tuwe weusi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Nina daktari humu ndani? Hakuna. Utagundua kwamba homoni yetu ambayo inatuletea weusi wetu huu ina thamani kuliko gramu moja ya dhahabu karibia mara 5. Alafu nakuta Mwafrika anachubua nini? Ngozi. Samahani kama nitakuwa nimemkwaza mtu ananifuatilia. Kwa taarifa yako, ukichunguza kwa makini kabisa, siongei ubaguzi na sina ubaguzi, napenda watu wote kabisa, lakini ile ngozi ya kizungu ni ugonjwa. Yaani ukichunguza kwa makini ni kaugonjwa kale. Ukitaka ujue ni kaugonjwa, akija ukaa kwenye hilo jua hapo mpaka apake lotion inaitwa sun cream protector. Sisi unapiga hapo hata mafuta ya nazi huna. Lima kuanzia asubuhi mpaka yaani unajua kuna saa natazama pastor, ninaangalia nasema hivi hawa watu wataamka lini? Unajua kuna vyakula si tunapiga hatuharishi, ila wao wakigusa tu. Sisi ngoma ikiingia tumboni inakutana na antibiotic kutoka kwa bibi na babu, ziko hapa. Sikilizeni, ili kutimiza kusudi la maisha lazima uwe na uwepo wa Mungu. Haleluya. Yusufu alibarikiwa kila alipofanya nini? Alipoenda. Na uwepo wa Mungu kwa kuwa ulikuwa pamoja naye, popote alipokuwa alibarikiwa. Na wewe popote utakapokuwa utabarikiwa. Wakati fulani tukisema jamani, msimchanganye Mungu na hirizi, ni kwa sababu kuna vitu ukiwa navyo vinaondoa uwepo wa Mungu. Ukiwa na hizo hirizi umezifungia hapo, Mungu anasema mimi sichanganywi na wengine, acha yeye ndiye awe na wewe. Haleluya. Yusufu akasingiziwa, akapelekwa gerezani. Na mimi nakuambia, ukiwa na Mungu haina maana ya kwamba hutasingiziwa, haina maana ya kwamba hutapata changamoto, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Alipokuwa gerezani, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Na wewe haijalishi uko wapi, wamekufitini, umehamishwa ofisi, wamekufitini, biashara yako imeondolewa pale, wamekufitini. Hivi tunavyoongea, huenda hata ndoa yako ipo kwenye utata, ni kwa sababu ya fitina. Na kupa habari njema, pamoja na yote, mwambie Bwana, nenda pamoja na mimi. Yeye akiwa na wewe anageuza mambo, yanabadilika. Nampenda sana mwimbaji kipofu wa kule Kenya anaitwa Reuben Kigame. Wangapi wanamfahamu? Huo ingia YouTube siku moja ukamsikiliza. Anaimba vizuri sana yule bwana. Ana wimbo wake mmoja anasema, ninaomba uwepo wako uwe nasi, ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi hatuwezi toka hapa, tunaomba uwepo wako uwe nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, roho zetu twaweka mbele zako, Tutakase na utembee nasi. Haleluya. Kila unapoenda, sikia, unaenda kwenye interview, umeitwa kwenye interview, unaenda, acha kutetemeka, usiogope interview, wala usitafute mengi. Tafuta neno moja tumwambie Bwana, nenda nami katika interview hii. Biblia inasema hivi, mkifika pale msijiulize ulize mambo ya kuongea, kwa kuwa Roho aliyekuwa ndani ya baba zenu atawafundisha ya kusema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huenda kuna mtu ananisikiliza, unakwenda kujibu kesi mahakamani, huenda ni wakili wako anakwenda kujibu kukutetea. Acha pressure, mwambie Bwana, nenda na wakili wangu. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hayupo. Bwana awe pamoja nawe. Yusufu alifanikiwa. Fungu la 21, 39 Mwanzo, fungu la 21. Sikiliza maneno haya.
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Lakini Bwana akawa pamoja na nani?
Na Yusufu.
Na Yusufu, ndiyo.
Akamfadhili.
Akamfadhili.
Akampa kibali.
Akampa kibali
machoni pa mkuu wa gereza.
Machoni pa mkuu wa gereza. Stop hapo. Nataka niseme kitu kimoja hapa ili baadaye ukiingia kwenye maombi uweze kukitumia hiki. Juzi niliongea roho ya kukataliwa hapa kwa wale waliokuwepo, lakini kuna kitu kingine kinaitwa kibali, kupewa kibali. Kibali maana yake ni kukubalika. Kibali maana yake ni nini? Kukubalika. Nikwambie, kama ukivalishwa roho ya kuchukiwa, hata ufanye nini hutakubalika. Na niwaambieni, kukubalika sio kwamba tu ni utendaji wako. Kuna watu wanatenda vizuri kabisa lakini hawakubaliki. Kama hunielewi, vijana wataelewa hiki ninachokwenda kukisema. Nenda mkamtafute mtu anaitwa Mandonga. Mandonga mtu kazi. Nenda ukamtafute ndio utanielewa. Si jamaa alipigwa juzi? Kuna watu hapa mioyo yao inashangaa, pastor anasema nini? Si alipigwa juzi hapa? Mandonga amepigwa vizuri, lakini umaarufu akobeba yeye. Aliyepiga hata jina mbaya, ikabidi alie, anasema mbona mnampa shavu sana huyu mwenzangu? Na niwaambie, katika ulimwengu wa michezo haijawahi kutokea mtu aliyepigwa ndiye anakuwa maarufu. Lakini angalia sasa hivi kila mmoja anamtafuta, makampuni yanamtafuta. Nikasema hivi jamaa ana nini? Ilibidi nimtafute. Niangalie ana nini huyu, nikafuatilia. Kampuni ya ulinzi, badala ya kuweka mtu aliyeshinda kwamba ndiye akutangazie kampuni, wanamchukua Mandonga. Watoto wa Mungu, sikilizeni napoyasema haya, nataka mfanikiwe katika maisha ya kila siku kama mnavyofanikiwa katika mioyo yenu. Hata kama una mtaji mkubwa wa kibiashara, kama huna kibali hufiki popote. Hakuna. Haijalishi una shilingi ngapi, ukiwa na mtaji wako, wale ambao mnakwenda kufanya biashara, umekamata mtaji wako, unakwenda kufanya biashara, cha kwanza cha kuomba, omba kibali cha Mungu katika biashara hiyo. Bwana akupe kukubalika, Bwana akupe kufadhiliwa. Katika maombi ya mchana wa leo na ya jioni yale ya pamoja, katika vitu ambavyo tutaomba, tutaomba kufadhiliwa na kukubalika. Mungu atusaidie hayo masaa yakifika, niwaoneshe pia katika Biblia kwamba kuna nguvu za giza ambazo zinaweza kukuzuia usionekane. Yaani utaenda kwenye interview atachukuliwa mtu mwingine kabisa. Mpaka unashangaa, hii mbona mimi ni mzuri kuliko yeye? Ulifunikwa. Mungu atusaidie sana. Uwepo wa Mungu. Namba mbili. Namba mbili. Kwa nini tunataka uwepo wa Mungu? Namba mbili, tunapata pumziko na starehe.
Tunapata pumziko na nini? Na starehe. Ukishaliandika hilo sema amina ili nikueleze kitu. Tunapata pumziko na starehe. Ukiandika hiyo sema amina. Sikilizeni waambieni. Hii dunia ina misongo. Sasa hivi ukiangalia kwa haraka, rate ya watu wenye msongo imeongezeka kwa kasi kubwa. Na tunaiona kwa matukio yanayoendelea. Watu kujinyonga, watu kuuana, vitu vingi sana vinaonyesha. Lakini wewe ni shahidi ya kwamba hata wewe unanitazama, maisha huenda yamekupiga kiasi kwamba kuna athari kwenye ubongo wako ambao hata wewe hujaelewa kwamba tayari una athari. Nakupa mfano. Ukijikuta huko mwenyewe chumbani au mahala popote pale, unavaa viatu, alafu wakati unavaa viatu ukavaa vibaya, ukakikanyaga kiatu vibaya, kwa hiyo unahangaika kuvaa vizuri, alafu kile kitendo kikakukasirisha. Naongea na watu au na binadamu. Yaani ukakasirika kabisa, jua una shida ya yani hizo ni alamu unapewa kwamba kaa chonjo, ubongo umeathirika. Kwa sababu na mimi nakuuliza, unamkasirikia nani? Si uko peke yako hapo ndani? Mguu wa nani? Si wa kwako? Kiatu cha kwako, unamkasirikia nani? Ndio ujue tayari kuna tabu. Ni dalili za akili iliyoathiriwa na msongo. Haya, nilitoa assessment moja mtandaoni kwenye YouTube, maswali kadhaa ambayo kila mmoja anajiuliza, ajue kwamba sasa hivi akili yangu inatakiwa niishughulikie haraka sana. Moja ya maswali ya kujiuliza ni haya: je, kuna wakati unasahau majina ya watu lakini unakumbuka matukio? Ya unasema yule jamaa walikuja na Pastor Mbaga hapo nani Nyamongo, alikuwa anafundisha uongozi. Unakumbuka mpaka anafundisha uongozi. Anaitwa Pastor nani huyu? Kabila lake unakumbuka kabisa. Lakini jina lifanya nini? Anza kuchukua tahadhari. Lakini sikia, hasira isiyo na sababu, kama nilivyowaambia ndugu zangu, kama kuna kitu kinatumaliza ni hasira. Nakupa mfano ufuatao. Dakika moja ya hasira, dakika ya kuwa na hasira inashusha kinga zako, askari wanaopigana ambao wangeweza kupambana wanashushwa chini, wanakuwa dhaifu kwa muda wa masaa 4 mpaka 5. Kama hujanielewa sema rudia.
Rudia.
Yaani ukawa na hasira kwa muda wa dakika, umeleta athari ya kudhoofisha askari wa mwilini mwako kwa muda wa masaa 4 mpaka mangapi? Kwa hiyo mafua yakija atakutandika, sijui nini ikija itakutandika kwa sababu tu ya hasira. Msongo, pumziko hakuna. Sikiliza hii, angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura 33 fungu la 14 hadi la 15. Kama uwepo wa Mungu haupo, huna amani, huna furaha, haiwezi kutokea maishani. Kutoka 33 fungu la 14 mpaka la 15. Ndiyo, anasemaje hapo?
Akasema,
Ndiyo, soma Kiswahili cha kisasa kama unacho. Hakipo. Haya, soma tu cha zamani alafu mimi nitasoma cha kisasa. Ndiyo.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
nawe, nami nitakupa raha.
Nami nitakupa kitu gani jamani?
Raha.
Jamani, Mungu wenu anapenda nyie muwe na raha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu anafurahia ukiwa na raha. Kwa hiyo wakati ule una huzuni na uchungu, sio kwamba Mungu anafurahia. Na kuna watu wanasema kabisa, naona mimi nimeandikiwa matatizo tu. Uliandikiwa kwenye kitabu gani? Mungu akusaidie uelewe umeandikiwa raha.
Amen.
Tatizo ni kwamba uwepo wa Mungu hauko na wewe. Unajua kuna siku moja Waisraeli walimhuzunisha Mungu. Sikia. Sikiliza. Katika vitu vinavyomhuzunisha Mungu na kumuumiza ni manunguniko. Nimesema kitu gani?
Manunguniko.
Manunguniko yanasababisha uwepo wa Mungu uondoke. Na kuna watu wanajua kunungunika. Hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa nanungunika. Ila nilipata wazazi ambao wanajua kushughulikia wanaonungunika. Ile ambayo unatumwa alafu umekasirika na husemi, unasikia tu mama anakuambia, unasemaje? Unaenda kuleta kile kitu alafu unaambia njoo. Ulikuwa unasemaje? Sijui ilikuwa tuna kipigo cha kutosha. Sitasahau. Sitasahau. Nilipata kipigo cha kutosha. Baba alikuwa hayupo. Mama akanishughulikia vilivyo. Nilikula fimbo karibia 9 mfululizo, zisizoangalia imepigwa wapi. Kama imeshukia kwenye mkono twende. Nikaendelea kunungunika, baba akaja. Nikamfuata baba, nikamwambia baba, mimi nimepigwa. Akaniambia nani amekupiga? Akaniambia mama. Amekupiga eh? Amekupiga kwa kosa gani? Nikamweleza kosa langu, na mimi sitawaambia maana mmesubiria mlisikie kosa langu ilikuwa kosa gani. Sisemi. Akaniambia amekupiga fimbo ngapi? Akamwambia nimezihesabu kabisa zilikuwa ziko 9. Twende chumbani. Akafunga mlango. Akaniambia nikwambie zile hazijakutosha. Watu wa design yako sio 9. Nikala nyingine 8. Alafu akaniambia siku nyingine mama akikuadhibu funga mdomo. Hivi mnajua kuna wazazi ambao mtoto akishtaki anamwambia mwenzake, kwa nini umempiga mtoto? Ni mbaya. Unasababisha mtoto anakuwa na ubaguzi. Baada ya kula 8 na unazila zile 8, huwezi kunielewa. Kizazi hiki hakili fimbo. Ndio maana wamekuwa korofi sana. Unakula 8 zile ambazo ukitoka pale mistari inafanya nini? Inaonekana. Alafu tulikuwa na tabia mbaya sisi. Ukichapwa wenzio wanakucheka. Kwa hiyo unanungunika tena. Ukinungunika, ukigundulika unachapwa. Nimejifunza hii kwa Mungu. Mimi hata kama nipitie machungu kiasi gani, nafunga mdomo wa manunguniko. Waliponungunika hapa, Mungu akamwambia Musa, siendi na nyie, nyie mna shingo ngumu. Musa akaelewa ubaya. Akasema, hapa Mungu, kama huendi nasi hatuondoki. Mungu akamwambia, nyie mna shingo ngumu, nitamtuma malaika wangu aende nanyi, lakini huyu malaika wangu mkaenda kinyume naye, kwa vile mlivyo na shingo ngumu atawararua, maana yeye hana rehema kama mimi. Musa akamwambia Mungu, nikwambie, una mpango wa kutuacha? Anasema hatuondoki hapa mpaka twende na wewe. Haleluya. Ngoja nikupe ishara moja ikusaidie ili ujue unaenda naye ama huendi naye. Iko hivi, endapo kuna kitu kigumu kiko mbele yako, iwe ni safari, iwe ni kazi, iwe ni tukio, iwe ni ndoa, iwe ni nini, wakati unapokaribia kukabili kile kitu unasikia woga, hofu imekujaa. Sikiliza, piga magoti peke yako na kazia sana maombi ya peke yako, maana ndiyo maombi yenye nguvu. Piga magoti peke yako pale kwenye magoti, mwambie Mungu, najua unanisikia, nina hofu na safari, nina hofu na biashara hii, nina hofu kuingia kwenye hii ndoa, nina hofu na kitu hiki, siendi kama huendi pamoja. Unasema mchungaji, nitajuaje kwamba nimesikiwa? Kuna namna nyingi Mungu anaongea nasi, ziko nyingi sana, lakini iliyo kubwa ambayo inatumika kwa watu wengi ni hii. Unavyoendelea kuomba, kama kile kitu kina amani na usalama, utasikia amani inaingia moyoni mwako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Unasikia tu inaanza kuingia, inaingia, inaingia. Na ukiona ni mkataba wa kibiashara, umeomba mara moja, ukaomba mara ya pili, ukaomba mara ya tatu, amani haiji, acha. Hata kama una faida kiasi gani, acha. Wewe binti, mchumba amekuja, lakini unasikia moyo hauna amani, Kila kitu yuko vizuri, moyo umegoma, unaingia kwenye maombi, ikiwezekana funga na kuomba, lakini bado unasikia amani haiji. Usiingie kwenye ndoa kwa lazima. Kuna saa ukifika huko unasema he, ningejua. Wakati tuko Karatu Net Event, wale ambao mmefuatilia, nilifundisha dalili za hatari katika uchumba, kwamba ukiziona hizi ujue kuna kitu cha hatari kiko hapo. Kadhaa, sikusema zote, lakini nenda ukaangalie comment za watu kwenye ile somo. Ukipata muda nenda kaangalie, soma comment tu pale chini. Wako wanandoa wamecomment bila aibu kabisa. Anasema mimi niliziona hizi nikapuuza, sasa kimeumana. Na ameposti hapo kabisa, ala haoni shida kabisa. Mwingine anasema ninajuta ninayoyapitia, maana dalili karibia 3 niliziona lakini nilipuuza. Na mimi nakwambia moja ya dalili ya kujua huenda kuna kitu hakiko sawa ni kukosa amani ya moyo. Moyo ukigoma, omba. Unagoma tena, piga magoti, omba. Umegoma, omba mara ya 3. Imekataa, omba. Ikiwezekana hata mara 7. Ukiona amani bado haiji, acha. Haleluya. Ni ngumu lakini ichukue hivyo hivyo. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28.
Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote, nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
28. Njooni kwangu ninyi wangapi? Ndio. Mnaosumbuka na kulemewa na kitu gani? Na mizigo.
nami nitawapumzisha.
Sikiliza. Hajasema mnaolemewa na amesema au mi
Hapana. Mizigo.
Mizigo. Watu wana mizigo. Lakini nawapa tahadhari, usije ukajaribu kupeleka mzigo kwa mtu mwingine, upeleke kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kuna bwana mmoja amehangaika sana, akaamua kwenda kwa mganga amsaidie. Mganga akampa dawa, na dawa kwa mara ya kwanza ikafanya kazi. Unajua shetani naye ni wa ajabu sana. Unaweza kuona mambo kama vile yananyooka. Kile kitabu cha Pambano Kuu kinasema shetani ataleta magonjwa na kisha atafanya nini? Atayaondoa. Kwa hiyo akaona kama mambo yako sawa. Akaenda tena mara ya pili. Mganga akampa masharti. Akamwambia hakikisha usinyeshewe mvua. Ile ameondoka na dawa, anashuka stand, mvua ikanyesha. Na akagundua dawa imenyeshewa. Unafanyaje? Iache kama ilivyo. Mama huyu yeye sio hii ya kwanza nimesimuliwa. Hii nimeongea naye hivi kabisa na tukaenda kufanya huduma. Mume alikuwa hatulii, simenielewa? Wamama ndio wameelewa kuliko wanaume. Alikuwa hatulii. Mama, watu wamehangaika, amefanya kila njia, akakutana na rafiki yake. Akamwambia, wewe si umeona wa kwangu alivyotulia? Akasema ndio. Kuna mahali nitakupeleka. Anasema wapi? Bagamoyo. Sasa lakini mimi najua namwamini Yesu. Akasema hakuna shida, dini yako uache. Wala hakupigii ramli, anakupa tu dawa unamwekea kwenye ya kuogea na nyingine kwenye chakula, alafu nyingine we mwenyewe ndio utaweka mdomoni, utazunguka nyumba mara 7, alafu unatema. Ukija utakachomwambia chochote anakusikiliza. Akaenda akapewa kadawa kake yule mama wa watu, kakuogea. Siku hiyo jamaa anashangaa, mbona mama ni mkarimu kiasi hiki? Baba, nimekuandalia maji. Naye hashtuki. Kakawekwa hapo, mwanaume akaoga. Akapiga tiki ya kwanza imefaulu, na aliambiwa kesho yake ndipo weke ile ya chakula. Akapika chakula vizuri, akaweka na ile nyingine, akampa, ikatiki. Ikabakia moja ya kuweka mdomoni na kuzunguka nyumba mara ngapi? Akaweka ile, kesho yake akazunguka, akazunguka, akatesti kweli ikakubali. Maana akimwambia baba fulani, leo saa 1 kamili huo umefika nyumbani. Maana ilikuwa ni wale wanaume ambao wanakuja saa 7, saa 8. Alivyomwambia tu vile saa 1 huo umefika, 12:30 Ndume imeingia. Akasema hii kitu iko vizuri. Lakini kadri siku zilivyoenda akagundua anawahi nyumbani lakini bado anaenda kule kwa masaa fulani. Mmenielewa? Akarudi kwa mganga akamwambia vingine vimekaa sawa sawa. Anawahi lakini bado nimegundua bado. Mganga akamwambia nakupa ya mwisho. Hii ya mwisho hii utamweka hapa. Akasema sawa. Akapewa ile dawa yake, akamwambia hii unaweka kwenye nguo. Akaweka. Jamaa tu akavaa ile nguo vizuri. Sasa anataka aende na mkewe popote. Kama alivyoambia utamweka wapi? Kwa hiyo mama akisema tunaenda shamba, jamaa naye anafanya nini? Waganga washenzi sana. Akarudi kwa mganga akamwambia sasa naona mambo yamezidi sasa. Maana anaambia baba fulani, sasa si uniache tu niende hata kwenye msiba mwenyewe, nenda. Ukasema mke wangu sitaki uende huko peke yako. Utakutana na watu wengine huko, ngoja tu twende. Mganga akamwambia sasa sikiliza, hiyo imekaa sawa, ila kuna nyingine ya mwisho. Na anatoa hela, sio kwamba ni kitu kidogo, ni pesa za kutosha. Ya mwisho aliyopewa akamwambia hii usiwe na tabu. Huyo jamaa atatulia nyumbani vizuri, hamna tabu kabisa. Akapewa akaweka kwenye chai kama sijakosea. Ndume ikanywa vizuri. Tangu anywe hiyo dawa hatoki ndani. Kazini haendi. Mpaka wakati huo sisi tunaenda hapo na wazee wangu wa kanisa kwa ajili ya kumhudumia, alishasimamishwa kazi, haendi. Sasa mganga alisemaje? Alivyoenda kwa mganga, mganga akamwambia ulikosea masharti. Kwa hiyo hili huu ubongo uweze kukaa sawa sawa, inabidi sasa mtoto wako mmoja afanye nini? Aondoke. Mama akasema he, siwezi kuruhusu. Sasa siwezi kuruhusu. Ndio jamaa yuko ndani. Na ni jamaa lilikuwa smart kweli kweli. Sikio tunafika kumuona, yani ni yule ambaye unasema kaoge anaoga. Usipomwambia atakaa hapo hapo alipo. Na si kana kwamba ilichukua siku mbili tatu, hapana. Maana tulianza zoezi la kuchoma vitu vilivyowekwa, vilivyobakia vingine. Maombi yaliendelea. Wakaja wainjilisti wengine pale ambao wanaendelea kufanya ibada kwenye ile familia. Baada ya miezi 8 ndipo mwanaume akili inarudi. Maombi ya mwisho ndipo anamuuliza mwinjilisti, anambia, "Halo, niko wapi hapa?" Akamwambia, angalia vizuri kwamba uko wapi. Kuangalia sema, nyumbani. Ndipo anakumbuka kazini kwake kwa mara ya hakurudishwa kazini, lakini aliendelea na maisha mengine. Asubuhi wakati nakuja hapa kwenye ibada, nilimpigia simu nikamwambia naenda kutumia kisa chako. Mimi sheria yangu ni kwamba siwezi kutumia story ya mtu bila ruhusa ya kwake. Hiyo ndio sheria. Akaniambia nenda ukaseme, huenda utaokoa wengine. Nawaambia ndoa yako ina changamoto, ipeleke kwa Yesu Kristo. Anasema njoni kwangu ninyi wangapi mnaosumbuka na kulemewa na Mizigo.
mizigo.
Hiyo mizigo ni mizigo gani? Yeye anaweza kukupa raha. Haleluya.
Amen.
Yeye atakupa pumziko. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usogee uje hapa mbele. Nisome hili fungu ukiwa hapa karibu. Alafu wakati huo mchungaji Buse akija hapa mbele kwa ajili ya ombi hili la mwisho. Sikiliza maneno haya. Rafiki yangu uliyeko hapa mbele na wale ambao wanafuatilia, ninawaomba yafuatayo. Kabla hatujafunga makambi haya, ikiwa kuna chochote ulicho nacho ambacho si cha Bwana, ni cha adui, Ninakusihi kwa neema ya Bwana, kilete tukiteketeze. Na yani hatuna haja ya kujua jina lako, jina lako halitusaidii chochote, hatuna haja na hiyo. Wewe funga tu kwenye kafurushi vizuri, kwenye boksi au kwenye bahasha, vyovyote vile, njoo dondosha hapa kanisani. Kinamna tu, mtu yeyote asikuone, dondosha tu hapa. Kataokotwa na mashemasi, wataokota wahudumu, wataleta, tutachoma. Ondoeni miungu migeni nyumbani kwenu, inawaletea mikosi. Hiyo ondoeni huko. Yuda walipoamua kuiacha miungu migeni wakamgeukia Bwana, Bwana aliwastarehesha. Nitaka nisome kitabu cha Nyakati ya Pili mkiwa mko hapa, sikiliza maneno haya. Nyakati ya Pili 15:15. Anasema, na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, walikula kiapo cha kumfuata Bwana peke yake, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Ikiwa unataka Bwana akustareheshe, kama ulitanga mbali naye, tubu, ungama. Haleluya. Tubu, ungama. Kuungama ni kukiri, kutubu ni kugeuka. Na moja ya ishara ya kutubu ndio kuleta vitu viteketezwe. Lakini ikiwa sio kwa njia hiyo, ila ulimwacha Bwana kwa njia ya manunguniko, muombe msamaha. Bwana atakustarehesha. Mimi sijui una mzigo gani wowote ulio nao, acha Bwana ashughulike nao. Bwana atakupa pumziko. Fumba macho yako sasa tunapoingia kwenye maombi. Mchungaji anapoomba kwa ajili yako, ule mzigo ndani ya moyo wako tua, mpe Bwana, ataubeba. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa milele uishie juu mbinguni katika kiti chako cha enzi, jina lako litukuzwe. Tunakuhimidi kwa kuwa wewe ndiye Mungu peke yake. Tunarudisha sifa kwako kwa ajili ya uwezo wako. Kama si wewe, kama si wewe, tungelikwisha weyuka wote na kuharibiwa wote, tungelikwisha kufa wote. Ni mkono tu wa uweza wako unaotushikilia. Tumesikia sauti yako tangu nimekuja. Umeongea nasi kwa namna mbalimbali. Leo umetuhakikishia uwepo wako ndani yetu unafanya tusitawi. Tunakiri kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunakiri kabisa hatujakufanya uweko katika maisha yetu, maana hatujasitawi. Tunakiri tumekutendea dhambi. Tumejichanganya sisi wenyewe, tukakuchanganya na miungu mingine, tukaendea miungu mingine, na hiyo ikatuchanganya tukaharibika. Tumetenda dhambi, si kwetu tu, tumewatendea na wenzetu dhambi. Yale ambayo ulipanga yafanyike katika maisha yetu na watu wakuone, hawajakuona katika maisha yetu. Nuru yako ambayo unasema iangaze mbele za watu, hawajaiona nuru, wanaona giza. Tunafanana na watu ambao hawajakuona hata siku moja, hawakujui. Haipo tofauti. Baba, tunaomba utusamehe. Tumekuja siku ya leo, tumekuja, haki yako itufunike. Tumekuja, damu yako Mwokozi itufunike, kwa sababu tumekutendea dhambi na ndani yetu tumeweka majitu jitu kabisa kabisa. Ndani ya miili yetu tunatembea na majitu ya kishetani. Baba, tunaomba utusamehe.
Tumeamua kuja na watu wako wote hao wamekuja na wanaomba, na wengine machozi yakidondoka. Sikia maombi yetu, sikia haja zetu, ukatusamehe. Naomba utupokee. Watu wote wanaofanya toba ya kugeuka wakakiri kabisa makosa yao, tupokee Baba, utupatie raha. Ni kweli kabisa wewe uliamua tupate raha, lakini badala yake tunapata mateso katika maisha yetu. Watoto wetu wamepata mateso, sisi wenyewe tumepata mateso. Baba, utusamehe. Sasa leo tupokee, tubadilishe, tusaidie, tusaidie, tushike mikono, utembee pamoja na sisi. Yumkini tangu leo tuanze kufurahia uwepo wako katika maisha yetu na tuanze kusitawi. Ulisema kabisa hatutakuwa mikia, tutakuwa sisi ni vichwa siku zote. Mbona tunazidiwa na watu wengine? Mbona hatusitawi? Tusaidie, tusaidie Mwokozi, tupokee na kila mmoja kwa mzigo wake na mweka katika mikono yako. Kwa uchungu alio nao Baba, nakuomba umpokee. Wewe ni Mungu usiye na hasira, wala huwezi kufanya hasira kama mwanadamu alivyo. Ingelikuwa hivyo tusingelikuwepo. Mchana wa leo kila mmoja aliyekuja na yule anayepanga kudondosha ka Mungu wake na ujinga mwingine aliyokwisha kufanya, Baba sikia na uangalie, usamehe, kisha umrudie na umsaidie. Asante Mwokozi kwa sababu umetusikia. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya pasta, na asante kwa kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Bwana awabariki.